Tumewaacha Dar es Salaam. Shughuli yao kubwa kwa siku ya leo ni kusimama pamoja na timu yao, kuiombea dua timu yetu ya Young Africans iweze kupata matokeo mazuri kwenye ligi. Kwa level ambao tumefika Young Africans sasa hivi, kwa level ambao tuko nayo, tunatakiwa tushinde kila mchezo. Tukiwa tunacheza away, tunacheza home, tunatakiwa tushinde mchezo. Lakini hatuwezi kushinda kwa kuwachia wachezaji peke yao. Lazima mashabiki waungane pamoja kuiombea timu yetu iamke salama, twende uwanjani salama, tukapambane, tuchukue matokeo mazuri. Kwa mashabiki wa Yanga ambao tunawapata Pemba, sasa leo ndio siku yao. Yaani leo tungesema ndio Pemba Day. Yaani leo ndio wananchi Pemba Day. Kwa sababu tukifika inshallah pale Pemba tutapokelewa kwa mapokezi makubwa, tutakuwa na safari, tutafika sehemu, tutakunywa supu, na supu ya leo tofauti kidogo na ile supu ambayo tunakunywaga Dar es Salaam. Supu ya leo itahusisha pweza, itahusisha ngisi, itahusisha samaki. Kwa samaki au tutawagawa. Kama kuna nini unaitwaje sato, sijui kuna nini, samaki wote ambao wanapatikana majini tunakwenda kuwanywa huku leo. Kwa tutakuwa na supu moja ya kipekee kabisa, ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya goli 5 ambayo tulinywa mtu Novemba 5. Kwa wana Pemba leo kwa mara ya kwanza na wao wanakwenda kunywa supu ya kipekee kabisa wakiwa pamoja na viongozi wao. Alafu tukitoka pale tunaenda moja kwa moja kwenye uwanja wa Gombani kwenye big screen. Kwa mara ya kwanza leo tutaangalia mechi ya Young Africans ikiwa na rais wa serikali ya Zanzibar, Dr. Mwinyi. Tutakuwa naye Mwinyi hapa, mwenyekiti hapa, tunaangalia Yanga. Ndio mjue kwamba hii nchi ya Tanzania kila mtu ni mwananchi, na Yanga ndio timu pekee inacheza michuano mikubwa Afrika. Kwa hiyo leo Zanzibar yote, Pemba yote ikiongozwa na Dr. Mwinyi tutakwenda kushuhudia kuangalia mechi hiyo. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wetu watakwenda kupambana tuweze kupata matokeo mazuri na Pemba nzima na nchi nzima iweze kufurahi.
Lakini kuna watu ambao pengine wanajiuliza hii big screen huku Pemba ni nini hasa ambacho kimewasukuma wananchi?
Kwanza lazima mfahamu sisi tuna mechi ya marudiano na CBE ambayo tutaicheza New Amaan Complex Jumamosi inayokuja. Kwa hiyo hii ni sehemu ya activation zetu, sehemu ya fans engagement, kuwaweka mashabiki karibu na klabu yao na kuwaandaa pia kwa ajili ya mchezo unaofuatia. Ndio maana tumeanzia Pemba. Tunataka Jumamosi mashabiki wa Yanga pia wasafiri kutoka Pemba waje Unguja. Tumewapelekea shughuli wao, na Jumamosi ijayo watoke Pemba waje Unguja, ungana na wenzao kwa ajili ya kusupport timu. Lakini nimekwambia ni sehemu pia ya fans engagement. Hatujakuwa na activation yoyote Pemba. Tumekuwa tukifanya activation nyingi.